Rafiki yangu, kaa ukijua kila mmoja aliyeko ndani ya kanisa haji hapa kujaza tu viti. Hapana. Wewe ambaye umempa Yesu maisha yako tayari unaitwa mtumishi wa Bwana. Wewe ni mpako mafuta wa Bwana, wewe ni chaguo la Bwana, umepewa nuru tayari. Wewe hauko gizani tena, wewe una mwanga, unatakiwa angazie mataifa walio gizani. Biblia inasema katika Isaya 60 ule mstari wa kwanza inasema, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imefanya nini? Imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa hiyo hayupo ambaye anayepokea nuru akawasha taa kisha akaiweka chini ya uvungu. Maana ya nuru, mataa kazi yake ni kuangaza. Kwa hiyo yeyote ambaye amefanyika kwa mtoto wa Yesu Kristo lazima angaze ile nuru ambayo imemzukia. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wananiahidi kesho wataangaza? Wangapi wananiahidi wakitoka wataenda kuangaza? Sikia nikwambie kidogo, nyakati zinaendelea sana, siku zinakwenda kweli kweli. Watu hawajui ya kwamba majira ambayo kila mmoja atalipwa yamekaribia sana, ya kwamba kila mmoja jina lake litasomwa hadharani. Upo uwanja peke yake unaojulikana, uwanja wa Elki Makedonia. Katika unabii unaelezwa ni uwanja ambao utakusanya maelfu ya watu ambao watatoa hesabu ya kila mmoja. Watu wa vijijini mahala hapa wanaosema wamempa Yesu maisha yao watasoma majina yao. Jina lako litasoma, jina la mama yako litasoma, jina la mume wako litasoma, jina la rafiki yako mpendwa litasoma. Sikia, hakutasoma jina la cheo cha mchungaji, isipokuwa hata jina la mchungaji wako hataitwa mchungaji siku hiyo, atatajwa jina lake, hatatajwa mchungaji, ataitwa jina lake. Kama ni Isaac, ataitwa Isaac. Yesu hatamwita mchungaji, maana siku hiyo habari ya uchungaji haitakuwepo tena, habari ya unabii haitakuwepo tena, habari ya uaskofu haitakuwepo tena. Hesabu ni leo, kazi ni leo, kazi ni leo. Rafiki yangu, changamka, kungali asubuhi, kabla siku haijafika ya kutoa hesabu yako. Sijui utatoa hesabu yako namna gani, wakati jina lako mbele ya halaiki ya watu litakaposoma jina lako ya kwamba muda umefika wa kusimama katika mbele za Yesu Kristo utoe hesabu. Sijajua wewe rafiki yangu utatoa hesabu ya namna gani, utatoa hesabu ya namna gani? Huenda toka umeongolewa, toka umempa Yesu maisha yako, haujawahi kupeleka habari njema kwa jirani yako, hujawahi kumwambia rafiki yako, hujawahi kumwambia. Hata mkutano huu, semina hii inaenda kuisha, hautasimama kwa nafasi yako kupaza sauti kumwambia jirani yako, kuambia watu mbalimbali ya kwamba kunako semina. Haujafanya jitihada za kualika watu wengine kwa simu yako, lakini uko tayari kwenda kupaza sauti ya kualika mwaliko wa harusi, kualika mwaliko wa kitu fulani hivi, lakini hauko tayari kualika watu mbalimbali wasogee waisikilize sauti ya Bwana. Jioni ya leo natoa wito, kila mmoja aliyesogea hapa aipaze sauti yake kuanzia leo, awaambie watu ya kwamba kunako Yesu Kristo mfalme yuko maeneo haya. Kama unanielewa, mchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukishajua nafasi, hauhitaji amrisho, utakwenda mwenyewe. Chukua hatua. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Nipende kusema jambo moja. Kwanza, ninashukuru kwa mchungaji mliye naye, ni mchungaji wa pekee sana. Wakati jana ninakuja, niliweza kufika usiku.